Zungumza taratibu kwa sababu hakuna mtu yeyote yule ambaye unampa faida. Nimekuelewesheni vizuri kwamba mmekuja nyie usiku kuchukua huo mwili. Kikubwa tu labda niwaombe binafsi, naomba mnipe muda kidogo wa kuzungumza na huyu bwana. Baada ya hapo najua ni kipi ambacho tutakifanya.
Nisikilize nikwambie daktari. Sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kufuata mwili. Na kila kitu kimeshakaa tayari. Na ndugu na majirani wanatusubiria sisi tupeleke mwili ili wakazike. Sasa kama mwili wa mke wangu hautopatikana, kijana, tafadhali twende ukaingia kwenye jeneza tukuzike wewe. Ili ndugu wafanyaje? Walizike. Mimi tena nitabadilishia taratibu kabisa, nitaambia hakuna kuaga. Hakuna kuaga sura ya mwisho. Huyu tukazike. Full stop.
Jana uliwapa hiyo maiti au mama?
Jana mimi niliwapa maiti hawa hawa, alikuja huyu mama na mdogo wao kile cheupe cheupe.
Okay, sawa sawa mama, tufanye kitu kimoja. Labda kuna mistake imetokea na ndio maana nimesemaje kistaarabu, tupeni muda kidogo tujue utaratibu wa kufanya na tujue mnapataje mwili wenu kama nyie hamjauchukua na vitu vingine vitaendelea. Mama, samani sana.
Sisi mwili hatujachukua.
Sawa sawa, naomba mkaketi pale
Oya, hapa hapakaliki hapaliki.
ndugu yangu.
Sijui unanielewa tena. Huyu hapa huyu kimo chake kabisa ni mke wangu.
Sawa.
Tukisema hapa taratibu za kuaga sura ya mwisho zimekufa, watu wanaamini nimezika mke.
Sawa, haina shida bwana.
Brother, nipe hata huyu kaka.
Ndugu yangu, mko na heshima basi. Nisikuheshimu au nisizungumze taratibu kanena kama mpole. Nitakuchenjia bro. Nimekwambia kaa pale usubiri utaratibu mwingine uweze kuendelea. Shida ni nini mzee? Si unadai mwili tukasema tutakupa. Haya, nenda pale ukae hapo utulie.
Sawa, nakaa hapa lakini kumbukeni sisi tunazika leo. Msee kuletea janja janja, tunazika leo.
Mamangu, naomba ukaketi.
Mama, tusikubali hapa ama zao ama zetu.
Sawa, nendeni.
Tunaondoka na mmoja wao.
Ndugu yangu, nenda utulie bwana.
Tunatulia.
Haya. We mwili umeupeleka wapi? Mwili umepeleka wapi mzee? We mbona unanifanya mjinga kila siku? Wewe unaifanya kazi yangu inaonekana ngumu. Unaifanya kazi yangu inaonekana mpumbavu mbele za watu. Wanatukana hapa kama mtoto mdogo bwana. Mwili umeupeleka wapi? Mwili umeupeleka wapi?
Yaani kusema kweli mimi kazi ishaichoka. Kwa sababu inawezekani jana usiku watu nimewapa mwili wao kabisa, tumepakiza kwenye kikeli. Leo hii unakuja wanakuja tena kudai mwili.
Bwana, nisikilize basi. Usijitoe akili ujue. Hii ni kesi nyingine. Yaani usichukulie rahisi rahisi mzaa mzaa. Yaani mimi naweza nikapoteza kibarua changu na wewe ukapoteza kibarua chako. Na sio kupoteza kibarua tu hadi kufungwa. Wewe unachukulia rahisi eh? Mwili umeupeleka wapi? Na mtende ndani huko kama mwili umepeleka wapi?
Twende bwana. Takupiga nikuue kabisa. Hebu mama hapo wewe.
Shemeji, kila mtu anasubiria mwili. Huo mwili uko wapi?
Shemeji, kaa tena, kaa kwa kutulia. Ili swala nimelianzisha mimi, niache nilimalize mimi mwenyewe. Sogea hapa wewe. Ndugu zangu wafiwa, hatujaja na mwili, msiwe na mashaka kabisa. Sawa? Naona kuna janja janja alikuwa anataka kutokea hapa, lakini mazishi yako pale pale. Labda kama sio mke wangu mimi, lakini kama mwili wa mke wangu mimi tutazika tu. Kijana, kwanza umetuchelewesha mazishi. Sisi ilibidi tuzike saa 7 kamili. Mpaka saa hizi saa 8. Watu wako hapa wanalia mpaka machozi yanakauka. Wanategemea tutazika na hatuziki. Mwili haupatikani. Sasa kabla sija kukatakata vipande kama chipsi, kwa heshima yako vua viatu vyako, ingia kwenye jeneza hapo.
Kijana wangu, umeona wapi mtu akizikwa angali mzima? Hii ni janja janja tu. Wewe unavyofikiria huyu kijana anaweza kaupeleka wapi huu mwili? Hebu nifuate babu yangu nikueleze jambo. Fuate babu yangu yule.
Wewe hamna kutoka hapa.
Sawa.
Na msikilize yule mzee, tukija hapa tunazika. Wewe leo ni wakuzikwa. Jamani, mwangalieni huyu.
Sawa sawa.
Akitoroka mimi na nyinyi.
Sawa sawa shemeji. Wewe bwana kaa chini.
Jamani, vipi mshakula? Ah, sawa. Ukizikwa ukiwa na njaa nawe inauma kweli. Na naomba jamani, kama nikizikwa naomba mnipe na tochi jamani, kwenye jeneza kuna giza nyinyi jamani. Alafu kama kuna kifeni cha kuchaji pia, maana joto lake siwezi.
Chake mlivyokuwa wazembe, hakuna hata mmoja wenu aliyotimiza sharti la kulala na maiti bikra.
Kuna tatizo mkuu. Yule kijana ambaye alikuwa mara ya kwanza kwa sasa ameondolewa. Ameletwa kijana mwingine ambaye ni mbishi sana. Kwa hiyo anatupa ugumu sisi kukamilisha misheni yetu.
Mnaliona hili ndio jibu la kunipa? Nyinyi ni wazembe kabisa. Hata siku moja himaya yangu haijawahi kutikiswa. Hii ni siku ya mwisho. Ikifika kesho, kila mmoja awe ametimiza sharti la kulala na maiti bikra.
Sawa mkuu.
Kijana wangu, hakuna maamuzi sahihi wakati una hasira. Mwili wa mkeo uko humu humu, tena humu humu ndani. Yule kijana hana makosa yoyote, ila ni nguvu ya wachawi. Wachawi wamevaa miili yenu. Wachawi hao walivaa miili yenu wakaenda kuuchukua mwili wa mke wako usiku. Tena mchawi mwenyewe hatoki mbali, anatoka humu humu ndani.
Mzee, unamaanisha mimi nyumba naoishi kuna mchawi ndani?
Ndiyo,
Kama ni ukweli na una uhakika na unachokiongea, basi naomba tafadhali nionyeshe huyo mchawi.
twende na kuonyesha.
Twende.
Kaka, najua sasa hivi umefanikiwa kuwa mheshimiwa na kiukweli hata mimi nimekuwa tajiri sana sana. Lakini laiti kama ningejua kwamba utajiri una siri gani nyuma ya pazia, sidhani kama ningekubali kuingia katika mikataba ya namna hiyo. Ni heri ningebaki kuwa maskini mwenye amani kuliko hichi ambacho kinatokea saizi, mheshimiwa.
Nikwambie kitu mdogo wangu. Wewe una hofu ya sharti hili moja ya sisi kulala na maiti. Unaniona mimi mpaka nakuwa mbunge, nishafanya maovu mengi sana, nishafanya ujinga mwingi sana, mpaka leo nakuwa mbunge. Wewe ndugu yangu nimekuingiza kwenye chama na wewe ni tajiri.
Hivi mheshimiwa, hivi unachukuliaje swala la sisi, yani kuvua utu kulala na maiti, binti ambaye ni bikira ambaye ameshakufa? Sijui unaelewa lakini uzito hili jambo. Hivi unaelewa lakini? Kaka, nashindwa nakosa usingizi, nashindwa hata kulala. Yani najuta hata sijui yani.
Nikwambie kitu, maji ukishayavulia nguo lazima uyaoge.
Jamani, mwili wala haujapotea, uko hapa hapa na uko humu humu ndani, na aliyehusika na tukio hilo nitawaelekezeni. Yuko hapa hapa, na mtu mwenyewe ni huyu mama, wala yule kijana hana makosa yoyote. Huyu mama ni mchawi. Huyu mama ndio aliyoenda kule mochwari kwa nguvu ya kichawi, akaungana na wachawi wenzake Ndio akauchukua mwili wa marehemu.
Mama, yaani wewe ndio umeamua kufanya hivyo?
Nesi, nisaidie Nesi. Nesi, Nesi nisaidie. Nesi. Oh.
Hebu koma bwana wewe. Nesi nesi kitu gani? Eh? Kwani si ni mtu mzima wewe jamani, kitu gani? Ah, mlivyokuwa mnashiriki hilo tendo nayo bwana wako sio mume wako, mimi nilikuwepo. Sasa hivi unanisumbua mimi nesi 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 nesi. Ni nini lakini? Wazee wa zamani walikuwa wanajizalisha wenyewe, nashangaa wewe mtu mzima unashangaa kujizalisha. Hem, toka bwana wewe.
Nisaidie Nesi. Nesi nisaidie.
Yaani kitu gani mniache?
Ifuate.
Chandimu mjukuu wangu, mwanamume lazima ale pa kutoka jasho. Sawa, wewe endelea kupambana na hii nguvu ya wachawi na mauzauza unayoyaona kule mochwari, usiwe na wasiwasi. Mimi babu yako nipo, nitakulinda, na baadaye njoo nyumbani, nitakupa dawa. Wewe nenda kazini, mjukuu wangu, usiwe na wasiwasi.
Kendi, kazi nzuri sana. Umefanya kitu kikubwa kiasi kwamba nilikuwa sitegemei kama ungefanya hivyo, lakini umejitahidi. Lakini jambo jingine, lengo kubwa ambalo lipo sio yule mama, ila kitu ambacho tunakihitaji sisi ni kile kiumbe ambacho kiko tumboni, na tunakihitaji kiumbe kile kikiwa kimekufa. Si unanielewa?
Habari mashabiki zangu, habari Tanzania. Ningependa kusema shukran kwa mashabiki zangu kwa sapoti ambayo mnanipa. Sina kitu chochote kile cha kuwapa kama pongezi kwenu, lakini nawaahidi tu kufanya kazi kwa bidii na kuwapa vitu vizuri na kazi nzuri kila kukicha. Kilichonileta hapa mbele yenu ni kuitambulisha kazi yangu nyingine tena ukiachana na MORTUARY.
Kazi yangu inaitwa Nausar, The Gift of God. Kazi hii inapatikana kwenye chaneli yangu nyingine inaitwa Maujanja Entertainment. Fika pale, ni bonge moja la kazi. Bonge moja la kazi. Sijawahi kuboa wala kuchekesha kwenye kazi zangu, kuanzia uandishi, kuanzia kucheza na kila kitu. Kwa hiyo nenda kwenye chaneli yangu nyingine Maujanja Entertainment, utaweza kupata burudani kubwa kama unavyoipata kwenye MORTUARY. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asanteni sana.
Mtoto akilewa wembe mwache mkate, ama niliache ligongwe.
No, Sally. No, no, Sally. No, Sally. No, no, Sally.